Nje ya dimba la Benjamin Mkapa mambo yamezidi kuchangamka, ni mashabiki wa Azam FC dhidi ya mashabiki wa Simba. Niseme mashabiki wa Simba maana ndo wenyeji, leo wanakuja kumkaribisha mpinzani wao hapa, jirani mwenzao kutokea hapa Dar es Salaam, zote timu kutokea hapa Dar, lakini kubwa zaidi ni ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo nao hapa, nataka wanijuze mpaka muda huu, umesalia muda mchache sana kuelekea saa 1 kamili ambapo tutaenda kushuhudia dakika 90 za wekundu wa Msimbazi dhidi ya Azam FC. Nani atafanikiwa kuondoka na ushindi siku hii ya leo? Lakini nikwambia PMTV tuna mpango mkubwa na PMBet. Jiunge sasa uweze kubashiri, uweze kutumia nafasi ya kujishindia magari pamoja na pesa ndani ya www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, nipo nao hapa ndugu zangu. Mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Kweli Azam ni mwendo wa nini? Mnasema mnakula mnashiba alafu mnashangilia.
Ya, hata ndugu yangu nimwambia akihamia Azam ndevu atanyoa, alafu atakuwa handsome boy kuliko hapa na uarabu wake mweusi.
Ulimwambia maneno hayo?
Nimemwambia mwanzo kabisa tulipoonana.
Mwambie sasa hivi akusikie tena.
Sasa hivi namwambia leo anafungwa tatu, baadaye akishafungwa tatu asilie, alafu akae siku mbili tatu ahamie Azam.
Ah bwana.
Maka Azam unakula, unashiba, unashangilia. Kila kitu unapewa bure.
Unahisi Azam kuna kitu cha kumshawishi bwana huyu atoke zake Simba aje Azam FC kweli?
Ya, ni maisha akiwa anapata posho nzuri, maana huko Simba najua nauli yenyewe anajitegemea hapewi. Lakini ukiwa Azam kila kitu unapewa.
Wewe unapewa? Kweli unapewa?
Mimi napata, unaona hata hii suti hii nimeipata, unadhani kirahisi, mimi mtu mkubwa.
Mambo vipi?
Shwari.
Kwema.
Kwema.
Naona mambo yameshachangamka. Naona ndugu yako kala kabisa na bidhaa zao, wanasema timu bora bidhaa bora.
Nimeona amevaa Azam. Hii ni ngano hii.
Suti anasema hiyo.
Hii ni hii sawa, hii ni suti
Hiyo usite ngano. Unanikoshea heshima.
Na poda kapaka.
na poda kapaka, na amesema kwamba mimi nihamie Azam, ndevu nifanyaje? Ninyolewe.
Utanyoa.
Sawa, hata nikihamia, hata nikiwa huku Simba, unajua sisi tuna asili ya Kiarabu. Yeye mwenyewe amekwambia Mwarabu mweusi. Mimi mwenyewe na Kiarabu, na tuna asili ya Kiarabu.
Shombe shombe nyie.
Shombo shombo ya. Kwa hiyo hata sasa hivi niseme ninyoe, yaani nipe siku tatu tu nywele zimekuwa nyingi. Tuingie yote kwa yote siku ya leo. Siku ya leo mpira utakuwa ni nani, mpira ni mgumu na kila mtu anaoingia ataingia, kila mtu anaingia na bato yake, na kila mtu atajua anaingia kwa mbinu gani, na kila kocha tunaingia uwanjani, kila kocha jinsi gani atavyoingia na mbinu yake. Mimi kama sisi Simba Sports Club, wa kwanza kama mimi hapa najisemea mimi kama mimi Mwarabu mweusi. Mimi nikiingia uwanjani, nakuja uwanjani kila siku. Hiyo ya hapa, sijui KMC, kokote duniani hata tukisafiri. Sawa, mimi nikienda uwanjani nakuwa napenda tutoke na pointi 3 na magoli mengi ya kutosha. Kwa hiyo mimi nikiingia uwanjani mimi sitaki nani eti uniambie bwana Simba imefungwa au imetoka sare.
Wewe unataka ushindi tu.
Ushindi tu kwangu.
Sawa, jirani yako hapa nikimwangalia vizuri mwanzo nimeshtuka, nikasema mbona kama mpo na Akaminko. Mambo?
Huyo so
Shwari shwari kama kawaida.
Mzima? Hebu sogea bwana hapa,
Mimi mzima. Nishasogea.
Hivi hii comment umetoka kwangu tu sikuelewa, ama watu wengi sana wamecomment hivi.
Watu wengi kama mtaani Akaminko, Akaminko ananitaga Akaminko kama kawaida.
Wanakuambiaje? Wanakuita hivyo hivyo Akaminko? Wewe bwana.
Bwana.
Kwa hiyo kuitwa hivyo ndio imekufanya ushabikie Azam ama unapenda tu Azam toka?
Bwana Akaminko wa juzi, alafu mimi Azam kitambo.
Wewe na Akaminko wewe mkubwa kuliko yeye.
Hadi sawa kiumri, lakini pale Azam pale ndani ya kikosi pale, yule tumemkaribisha sisi.
lakini umesikia mwandishi wa habari? Mwandishi wa habari? Yeah, lakini umesikia mwandishi wa habari Kiswahili kidogo kwake.
Ndio.
No, yes, kidogo ngeli kidogo.
Ni kweli. Lakini mbona tunaelewana? Eti unielewi?
Mimi nakuelewa vizuri.
Sasa vipi anasema wewe ngeli sana Kiswahili ya kipande.
So yani kinapanda.
Kiswahili kinapanda, ila kuna ile unajua huyu mwenzangu akisema ebu sema se.
Lakini so
Umeona huyu sawa anapatia kwa sababu mimi sina mwanya. Kuna namna fulani hivi.
lakini
Sawa, niambie mara ya mwisho ilikuwa ndani ya dimba la New Amaan Stadium visiwani Zanzibar, lakini Azam mkachabangwa tuseme hivyo, alama 3 lakini na ushindi Simba wakaondoka nao mabao 2. Leo hapa ni kisasi mnakuja kulipa ama pengine ile kauli kwamba anasema Azam hamwezi kutamba mbele ya Simba, mnakuja kuvunja hiyo kauli?
Simba kutamba kwake huko mapolini. Sisi tunaipa kisasi, halafu ndani ya dakika 45 yeye tufunga goli 2 ndani ya dakika 90, lakini sisi ama mimi hapa namfunga 3 kuendelea ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Sila aliwatoa huzuni, aliwaondosha na huzuni Young Africa. Leo nani ambaye unampa mchezo wako? Man of the match kwako unamuona nani?
Ni yule yule kwa sababu Sila na magoli yake mawili, Fei na yake moja, ila assist zote mbili za Sila atatoa Fei
Sila na mabao 2, Fei ana 1.
mawili, bao moja atatoa Fei.
Assist zote 2.
Ambazo atafunga kwa hasira.
Wasila. Wewe bwana. Sawa, nimalize na kushoto kwangu hapa, mambo?
Safi, wema.
Wema. Naona ulikuwa unasikiliza wenzio.
Nilikuwa nasikiliza.
Sawa.
Nilikuwa nasikiliza hiyo.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Wewe kwako utabiri wako ni upi kuelekea mchezo huu wa leo? Mzizima Dabi ni miongoni mwa dabi tishio na zenye presha kubwa zaidi.
Leo hamna pressure, tunaondoka na pointi 3 hii.
Wenzenu wanasema siku hizi ni mwendo wa 5-5. Nyie vipi?
Hamna hata washinde 5, si pointi 3 ndio muhimu hii.
Hamjali magoli mengi.
Magoli mengi hatujali. Yakipatikana basi, lakini pointi 3.
Niambie mchezaji ambaye leo unamtupia imani kwake.
Ateba hii.
Leonel Ateba. Wanamuita afande bwana.
Afande Ateba.
Sawa, shukrani.
Haya, asante.
Bwana, hao ni wadau na mashabiki wa Simba pamoja na Azam FC ambapo wamefika hapa mapema kabisa. Ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Nikwambie tu kwamba ni Mzizima Dabi ambapo siku hii ya leo saa 1 kamili tutakuja kushuhudia upinzani mkubwa zaidi ambapo Simba wanamkaribisha mpinzani wao siku hii ya leo Azam FC. Salia hapa ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunakusogezea, lakini tukipewa nguvu kubwa na PMBet, naendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Nilikuwa na Amani Ndimbo, mimi naitwa Kaino, utanipata kama _KennethZ kupitia kurasa yangu ya Instagram.